وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الذكر ذكر الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا رب، أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لا حد له. رزقتني وأنت خير رازق، أزحت يا قدير كل معضلة. تطوف بي مضايق أخالها لا تنتهي فتنتهي بالحوقلة. يأتي إليك المستجير ماشيا وأنت يا ذا الجود تأتي هرولة. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ewe Mola wangu, kila unaponiruzuku naziona kheri nyingi ambazo kwamba sina namna ya kuzihisabu na kujua kiwango chake. Umeniruzuku mimi na wewe ni mbora wa kuruzuku, na umeniondoshea ewe muweza kila zito, kila janga na kila mkosi. Inanizunguka mimi mambo ya dhiki nikidhania hayatamalizika, lakini kwa haraka sana yanamalizika pindi ninapotamka na kusema la haula wala quwwata illa billah. Akhaluha la tantahi fatantahi bilhawqala. Nadhania hayaishi, lakini yanaisha kwa haraka nikisema la haula wala quwwata illa billah. Anakujia wewe mtu anayetaka umsaidie, umuokoe, hali ya kuwa yuwatembea, lakini wewe ukimwona yokujia humngojei akufikie, bali wewe unamwendea kwa haraka sana.
Huyu ndiye Allah jalla fi ula. Tutaendelea inshallah mpaka saa 11:20, kisha tuanze maswali yetu. Leo sitaki niongee sana, sababu fajiri nimeongea, Jumaa nimeongea, saa hii naongea. Lakini nitauliza swali moja peke yake niendelee. Anayetaka kuulizwa nani? Haraka haraka niendelee. Swali moja tu, rahisi sana. Wewe jana ulipata zawadi jana, si ndio? Haya, swali langu nimesema leo nitaongelea vitu viwili, ni gani na gani? Aina za riziki na sababu ya kupatikana riziki. Barakallahu fik. Msimbazi wa pili huyo. Mashaallah. Aina za riziki. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, maratibu arrizqi arba'un, martaba za riziki ni nne, na hakuna mtu amekosa moja katika hizi nne, na kuna watu wamepata zote nne, na kuna wengine wamepata baadhi katika hizi nne. Sasa wewe sikiliza vizuri, uliokuwa unajiona unaishi kimateso, ujiulize katika riziki hizi nne ni ipi ambayo kwamba ukiikosa wateseka? Na wewe katika hizo nne uliokosa, je, kweli ya mateso? Umenielewa? Anasema maratibu rizqi arba'un, martaba za riziki ni nne. Almalu huwa adna darajati rizqi, mali ni daraja duni kabisa ya riziki. Nikisema mali inamaanisha nini? Nini maana mali? Ha? Nini maana mali? Kuwa na uwezo. Mashaallah. Kila anachokimiliki mwanadamu ni mali. Mashaallah. Kuwa na uwezo, mali. Kwa hiyo ukiwa na nguvu nyingi wewe uko na mali. Wanasema mali huwa kullu ma tamilu ilayhi alqulub, kila kinachopendwa zaidi na moyo ndiyo mali. Na binadamu wengi wanapenda hela, hiyo ni mali. Kuna mwingine kazi yake wapenda magari, ni mali. Kuna mwingine yopenda mazao, ni mali. Kila kinachovutia kwa moyo zaidi ni mali. Ndo Allah tabaraka wa taala asema wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapenda zaidi mali ambayo kama ni khair. Watuhibbuna almala hubban jamma. Hiyo mali imegeuza moyo ukamili kwa mali, ukasahau kumili kwa anayepeana mali. Kuna mashairi mara nyingi napenda kuyakariri na naona yana mafunzo, ndo maana kila wakati nakariri. Wanasema mali kulli nasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال ليس تخويفا ولكن Dhaka lilinsani halu. Asema mali kulli nnasi malu. Kwa nini watu wote wamelemea upande wa dunia, wamejisahau, wameghafilika? Lam yaud linnasi balu, haiwapati watu mazingatio wakazinduka. Yaknizuna almala hubba, wanaiekeza na kuichuma mali kwa mapenzi. Sasa swali, hal yutilu al-umra malu? Je, mali inaweza fanya maisha yakawa marefu? Au madhau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu? Au ukipelekwa kaburini utaenda na mali zako huko, wale malaika wakija na maswali yao unawapiga tu bunda lao, wewe shika bunda lako, tulia, wacha maswali. Unaenda na mali. Au idha sanuhu kanzan hal lidari lkhuldi nalu, au kiekeze kawa nyingi, je, unaweza itumia kununua pepo ya Allah? Hapa duniani Allah kwambia almalu mali waljannatu jannati fashtaru jannati bimali. Duniani sasa hapo mali ni yangu, mimi ndo nimekupa, na pepo ni yangu, kwa hiyo nunua pepo yangu kupitia mali yangu duniani. Lakini siku ya Kiyama hakuna mali utatoa itaweza kukununulia pepo, hamna. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaban walau iftada bihi. Hapa duniani Allah takubali kwako mithqalu dharra, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, si ndio? Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lakini siku ya Kiyama Allah hataikubali kwako mil'ul ardi dhahaba, ardhi iliyojaa dhahabu uitoe ili ujifidie, Allah hakubali. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Ukitaka mali yako ikusaidie siku hiyo, itangulize kabla hujafika huko, ndio itakusaidia. Lakini ukiacha nyuma ukatangulia wewe, haikusaidii. Tumeelewana? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo je, hii mali mnawekeza mkienda kaburini itawasaidia au itawaongezea umri au mtanunua nayo pepo? Hadhihi dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu. Hii dunia tunapita, kila mmoja atamaliza muda wake, ataanza safari yake. Laisa takhwifan walakin dhaka lilinsani halu, si kuogopeshana, lakini hiyo ndo uhalisia wa hali ya kina binadamu. Binadamu akiambiwa atakufa kidogo, mwenye moyo ambao kwamba bado hujakufa atakuwa anachukia kuambiwa atakufa. Kitu usichoweza kukimbia hautakiwi kukiogopa, lakini kitu unachoweza kukimbia ni lazima ukiogope. Tumeelewana? Kati ya kuogopa kufa na kuogopa kufa mwisho mbaya, kipi ndo tofauti tuogope? Tofauti tuogope kufa mwisho mbaya, si ndio? Lakini sisi vijana wingi tunataka kukesha sehemu za anasa, lakini kifo kikija tufe twaswali. Inawezekana? Haiwezekani. Ukiishi vile Mungu yuwataka, utaondoka vile Mungu anavyoridhika. Sote tutaondoka. Asema in yaish fiha sinina sawfa taghshahu rimalu. Ukiishi miaka na mikaka, lakini kuna siku na wewe utafinikwa na mchanga tu. In atala Allahu umra, in yaish fiha sinina sawfa taghshahu rimalu, in atala Allahu umra laysa fi dunya maalu. Hakuna makimbizi, hakuna makazi ya milele, utaondoka. Inna fil uqba zawalu, yani lazima mwisho utaondoka tu.
Faghtanim dunyaka khairan falbaqa fiha muhalu, faidika na dunia yako kwa kufanya mazuri, kwa sababu kubakia milele ni kitu kisichowezekana. Haiwezekani kubaki milele. Ndio mara nyingi mimi nakariri nikisema ni hatari kubwa, umeingia duniani hujajipanga, kisha unaingia kaburini pia haujajipanga. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo mali ni daraja ya chini kabisa ya riziki. Kwa nini ya chini? Ni ya chini kwa sababu Allah anampatia mali anayempenda na asiyempenda. Bali mara nyingine anakupatia mali na ikawa hiyo mali ndo hatua ya mwanzo ya kukuadhibu. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Msivutiwe na mali zao na watoto wao, sio lengine. Allah anataka kuadhibu wao kupitia mali yao na watoto wao. Waliomkufuru Allah wakamshirikisha, Allah sema dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Wamemwasi Allah, ameleta ujeuri. Mtume ambaye niachie mimi huyo mja wangu, nimemuumba peke yangu na mimi nitadili naye peke yangu, na nimemjalia mali nyingi na watoto wake wanashuhudia kwamba mali niliyompa ni nyingi. Kwa hiyo mali ni kitu duni, Allah yumpatia anayempenda na asiyempenda. Ndio utapata Firaun amepewa mali, Karun amepewa mali, Namrud amepewa mali na ufalme. Na ukirudi pia Allah amempatia ufalme na mali nani? Dhul Qarnain, kipenzi chake. Allah amempatia ufalme na mali nani? Suleiman. Allah amempatia mali Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Anas ibn Malik. Kwa hiyo ikiwa wewe wapima kukupenda Mungu, wapima kwa kiasi cha mali uliokuwa nao, basi kipimo chako ni cha makosa. Aliyepata si kwa kuwa yopendwa na aliyekosa si kwa kuwa yochukiwa. Mali ni daraja ya chini kabisa ya riziki. Na hii mali ukiichuma zaidi, pindi utakapoondoka kaburini, wale madudu wanakungojea kwa hamu, na duniani watu wamaliza kuzika kwa sababu wanakodolea macho yao kwa mali yako kwa hamu. Sio? Ndio akasema ile mshairi, satankuluka almanaya min diyarik wayubdiluka arrada daran bidarik watatruku ma anaita bihi zamanan watunqalu min ghinaka ila iftiqarik wa fi aynayka dudu almaqabir yar'a wa aynu ghayruka tar'a min diyarik. Kifo kitakutoa, utapanda gari ambayo kwamba haina speed limit, utapanda gari ambayo kwamba haiangaliwi inspection, iko na inspection kweli, inayo insurance, utapanda tu. Wa fi ainaika dudu almaqabir yar'a, na mbele ya macho yako wale madudu kaburini wanakutizama. Steki yaja hiyo. Wale vijana kuinusha jim na ha na dad na lam na kaf, wajue wetengezea steki wadudu vizuri. Mmenielewa sijui? Vijana wallahi, tatizo sisi vijana wengi siku hizi tukienda gym mwezi mmoja huwa tunataka kuona maendeleo, si ndio? Si ndio? Lakini utafanya mwezi mzima wa Ramadhani ibada, ikimalizika Ramadhani ujitathmini kuona maendeleo. Sijui mmenielewa? Ukienda kwa gym mwezi mmoja lazima ujitathmini maendeleo yapo. Nilikuwa nikiinusha kilo 20, sasa hii alhamdulillah ninafika kilo 40 nainusha.
Kwa nini katika gym mambo ya dunia unajitathmini? Ramadhani ikiisha hujitathmini, warudi kule kule. Sasa subhanallah, huu ndo msiba mkubwa ambao kwamba tuko nao. Hii mali ni duni sana, ni kitu cha chini sana, na hii mali ni riziki Allah anampatia anayemtaka. Hata Allah akiwaambia watu toeni, hawaambii toeni mali zenu, anawaambia waatuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapatieni hao wanaostahili kupewa katika mali ya Allah aliyowapa nyinyi. Anfiku mimma razaqnakum, toeni vile tulivyowaruzuku sisi. Yani wewe ni kama vile uko na mtoto wako, ni mzazi, uko na mtoto wako umempatia mali, unaambia mali mpelekee yule na yule na yule. Mtoto yapeleka apeleke? Yapeleka, si ndio? Kwa sababu wewe ni mzazi wake, lazima afate maelekezo. Sasa Allah amekuumba wewe, anakupa mali kwamba peana kwa huyu na huyu na huyu, si yako, umepewa na Allah. Kisha hakwambii peana yote, yakwambia peana 2.5% kwa mali uliyokuwa nayo zaka. Alafu mwambia Mungu, nikitoa hii nitafilisika. Kwani huyo aliyekuwa yokupatia ashafilisika? Ikiwa yeye amekupatia hajafilisika, kwa nini ukifuata maagizo yake uogope kufilisika? Sasa hii mali isitulaghai ikatupoteza. Leo shehe, kuna watu ambao kwamba hawajasomea urubani lakini wanaendesha ndege. Mwajua kuendesha ndege? Kule Nairobi kuna game fulani watu wacheza, unatoa hela, kuna ndege unaipeleka isianguke, ikianguka imekula kwako hiyo. Iko huku pia? Iko, si ndio? Yaani mtu hajasomea urubani lakini yuendesha ndege. Sheikh, siku zote unakuwa rahisi kutapeliwa pindi utakuwa na tamaa nyingi. Ukiwa na tamaa nyingi lazima uibiwe tu. Lakini ukitosheka na chako, usitamani cha mwenzako, hauwezi ibiwa. Wewe unaibiwa vipi mtu akupigie kwamba ushinda milioni 2, nitumie 200,000 ili nikutumie milioni 2, kisha wewe watuma? Simwambie katika hizo milioni 2 kata 200,000 utume 1.8. Lakini kwa nini wanaibiwa? Kwa sababu ya tamaa, si ndio? Wa masari'u rijal tahta buruqi tama. Na watu wengi wameangamizwa kwa tamaa. Tamaa tu zimewaangamiza. Njiani unatembea zimewekwa msimbazi kadhaa, umewekewa pale, wasema leo nimeangukia siku yangu ya baraka, waokota tu kwa tamaa. Ukifuata kumbe kuna jamaa shakuwekea mtego, ufike mahali tu akunase. Wanaso rahisi. Sasa tupunguzeni tamaa ndugu zangu. Ghaniyun man qana wa faqirun man tama. Tajiri ni yule aliyekinai, lakini siku zote utakuwa fakiri kwa unaishi na tamaa. Kinaika, tosheka na kile Mungu alichokupa. Jana tulisema kwa binadamu wafaa ukinaike, lakini kwa Mungu si kinaike. Kwa sababu binadamu kiasi cha kukupatia wewe ina mipaka, na binadamu yachoka kukupa, lakini ufalme wa Allah hauna mipaka, na Allah yuwapenda kila ukimuomba na yuwafurahika kila akikupa. Kwa hiyo kwa binadamu kinaika, lakini kwa Mungu si kinai. Wewe omba tu, kila siku omba, chochote unachotaka omba. Useme bwana kwa Mungu, yani kwa huyu ambao kwamba ufaa usitosheke, waacha kumuomba utosheka. Kwa binadamu ambao kwamba ufaa utosheke, hauchoki kumuomba, endelea kumuomba mpaka siku hizi kuna misikiti ya matajiri bwana, kwa sababu wakija misikiti mingine waombwa ombwa. Kwa hiyo wakijenga nyumba zao huwa wanatengeza misikiti yao pale pale, hawatoki. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Allah almusta'an alayhi tuklan. Kwa hiyo aina ya kwanza riziki ni mali. Aina ya kwanza riziki ni mali, na hiyo ni aina duni ya riziki. Wal afiyatu hiya a'la darajatu rizqi, na uzima na afya ndiyo kilele cha juu cha riziki. Wewe ukiwa ni mzima, uko na afya yako, ni kilele cha juu cha riziki. Kwa nini? Kwa sababu tajiri ana uwezo wa kununua bima, lakini hana uwezo wa kununua uzima. Tajiri ana uwezo wa kununua bima, si ndio? Insurance mnaita bima huko. Lakini hana uwezo wa kununua uzima. Muda wote akitaka kwenda hospitali kutibiwa ataenda, lakini wale wanaomtibu hawezi mpatia uzima, watampatia bima. Sasa wewe ambao kwamba uko na uzima, shukuru Mungu, kwa sababu ulichokuwa nacho hakinunuliwi. Lakini kile unachoona mwingine amepewa unakimezea mate, kuna namna ukifanya bidii utapata. Mtu yuweza kukopesha hela, mtu yuweza kusaidia hela, lakini ni nani yuweza kusaidia uzima ukapata afya? Kunao? Hakuna. Mmoja katika jamaa nimesikia kisa chake kimenihuzunisha sana. Ameparalyze mwili mzima, lakini yuongea. Akaulizwa, katika maisha haya ni kitu gani ambacho kwamba kile ukikifikiria unafurahika au unajiona wewe ni mbora zaidi? Kwa sababu lazima kwa mtihani uliokuwa nao umeparalyze mwili mzima zaidi ya miaka 30. Shetani lazima yokudanganya, yokwambia wewe Allah amekutupa, wewe mbona umenateseka miaka yote unamuomba hakujibu. Asema kweli fikra hizo zinaniingia akilini, lakini mimi namfikiria mwenzetu mmoja, yeye ameparalyze kama sisi. Siku moja watu wake wamemlisha vizuri chakula. Baada ya kumlisha chakula wameenda zao kwa kutekeleza shughuli zao. Wakija wakapata kwa kitanda kumejaa damu. Sasa huyu anaeleza kisa, yomuuliza yule ambaye kwamba yomsikiliza, je, unadhania hiyo damu ilikuwa inatoka sehemu gani? Damu inatoka sehemu gani? Mwilini. Sehemu gani mwilini? Kwenye moyo. Mwingine? Ha? Matundu ya mwili. Sasa kila mmoja kajibu aina yake. Kuna mwingine akasema atoka hapa, kuna mwingine akasema hapa hapa, lakini hawakupata majibu. Huyu jamaa akajibu akasema ile damu ilikuwa inatoka kwa vidole vyake viliokuwa vimetafunwa, kana kwamba amekuja mnyama pale, kwa kuwa ameparalyze mwili muda mrefu, mwili mzima, akaona kama ni nyama ile, kwa hiyo atafuna. Sasa watu wake walipokuja mpata damu imeenea na machozi yanamtoka. Hawakuwa wako mbali, wako karibu tu. Angepiga fujo wangekuja, lakini yeye ameparalyze mwili mzima na pia hana sauti ya kuweza kuongea, kueleza hisia aliyokuwa nazo. Amebakia yuasikilizia maumivu tu. Sasa afadhali mimi nimeparalyze na naweza ongea, nahitaji nini, nahisi nini, nataka nifanywe nini, lakini huyo hawezi kuongea. Hatua ya mwanzo ya kupunguza maumivu yako ni pale utakapomweleza mwenzako kile unachoumizwa nacho. Ni kweli si kweli? Ukinyamazia ukaweka moyoni, itakuwa ni kama uvundo uliofungwa mahali pamoja, umebakia muda mrefu. Ha? Ukiendelea kubaki kubaki kubaki, ukaamua kutoa harufu, si utamnukia wa mbali na wa karibu. Lakini pale pale mwanzo ukitoa, haitakuwa na harufu mbovu kama pale umerundika, si ndio? Na hivyo hivyo maumivu yanayofichwa katika vifua, umenyamazia, umenyamazia, umeweka, Ndio pale unachukua maamuzi ya kushangaza sana, kweli ni yule aliyofanya hivi? Inafikia hali inakuwa ni hatari sana. Sasa huyu asema afadhali mimi nimeparalyze miaka 30 na lakini naongea. Kuna mwenzetu ameparalyze, sauti ya kuongelea hana, pia imepotea. Kisha kaulizwa mtu huyu, ni kitu gani unatamani katika maisha yako? Ameparalyze mwili mzima, unatamani nini katika maisha yako? Akasema natamani vitu vitatu katika maisha yangu, Allah asinichukue mpaka nipate hivyo vitu vitatu. Kitu cha kwanza ninachotamani, Allah niwezeshe nipate uzima wa kuweka bapa langu la uso chini kumsujudia, kwa sababu nilipokuwa na uzima wangu sikuwa nina nafasi ya kuingia msikitini kuswali nimsujudie. Sasa hii nimeparalyze, natamani kabla sijaondoka duniani aniwezeshe hilo jambo, kwa sababu nahofia nisije hapa duniani nikakosa kufanya hivyo, na siku ya kiyama nikawa miongoni mwa walionyimwa uwezo wa kufanya hivyo. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Siku ya kiyama watu wataamrishwa msujudie Allah. Angalia Allah sema fala yastati'un, hakusema fala yuridun, fala yastati'un. Hapa duniani ukikataa kuingia msikitini kuswali, unakataa kuswali kwa sababu huwezi ama hutaki. Hutaki, si ndio? Siku ya kiyama hautaacha kumsujudia kwa sababu hutaki, bali utaacha kumsujudia kwa sababu huwezi. Ikiwa leo amekupatia uwezo hufanyi anachotaka, kuna siku utataka ufanye anachotaka na yeye atakunyima uwezo. Leo amekupa uwezo ufanye anavyotaka, kuna siku utataka ufanye anavyotaka na yeye atakunyima uwezo. Kwa hiyo wewe mwenyewe ujichagulie, hautaweza hapa ama utaweza kule. Ukiweza hapa biidhnillah kule utaweza, lakini ikiwa hapo umeshindwa kuweza kule utataka. Yani hapa umekataa, kule na yeye Allah atakukataa. Na ni masikitiko kwa mtu ambao kwamba ana uwezo wake yopita Masjid Abedi, watu waswali haingii kuswali, lakini akifariki yuatiwa ikiwa aliyakuwa amefungwa sanda. Ni masikitiko sana. Kwa nini uingizwe kwa lazima wakati ulikuwa na khiara ya kuingia huku ridhika kuingia? Kwa nini? Alafu Allah tabaraka wa taala kitu gani ametukosea mpaka tunaona uzito kuingia kumwabudu? Ametunyima nini ambapo kwamba ni haki yetu mpaka tutaki kutekeleza ibada ya swala? Ama tukiingia kuswali tunatumia muda gani mwingi unaotuharibia mambo yetu katika maisha? Kile kinachotupelekea tushindwe kuja kuswali, yule tunayekuja muabudu ana uwezo wa kutupatia zaidi ya hicho. Mtu akwambia bwana, wajua sasa ndio wakati wa biashara bwana, ukienda kuswali swali mambo hayataenda vizuri. Yule unayekuja kuswali si ndo tajiri wa matajiri? Si ndio yagawanya riziki? Kwa nini uache kuja kumuomba yeye akuruzuku, wabakia huko nje? Kwa hiyo aina ya juu ama aina ya pili ya riziki ambayo kwamba ni ya juu kabisa ni uzima ambao kwamba Allah amekupatia. Ightanim khamsan qabla khamsin, faidikeni na matano kabla matano. Hayatak qabla mamatik, faidika na uhai wako kabla kifo chako. Wasihatak qabla saqamik, faidika na uzima wako kabla ugonjwa wako. Washababak qabla haramik, faidika na ujana wako kabla uzee wako. Wa ghinaka qabla faqrik, faidika na utajiri wako kabla ufukara wako. Wa faraghaka qabla shughlik, faidika Na faragha na muda uliokuwa nao kabla kushughulishwa zaidi. Faidika. Aina ya pili ya riziki ni nini? Ni afya. Aina ya tatu ya riziki anasema wasalahu al-abnai huwa afdalu rizqi, na kutengezekewa kwa watoto wakasuluhika, wakawa na maadili mazuri, tabia njema, hiyo ndo riziki bora zaidi. Riziki bora zaidi ni kutengezekewa kwa watoto, kwa sababu hao watoto ndo watakaoongoza umma na jamii siku za usoni. Lakini mimi nataka niwaulizeni swali ndugu zangu, kati ya vijana na wazee kina nani wengi? Vijana. Kwa nini vijana ni wengi wazee kidogo? Kwa nini vijana ni wengi wazee kidogo? Mzee mmoja anaweza kuwa vijana 10. Vijana ni wengi kushinda wazee kwa sababu vijana wengi hawazeeki. Vijana ni wengi kushinda wazee kwa sababu vijana wengi, ingekuwa vijana pia wanazeeka, wazee wangekuwa wengi. Lakini vijana wengi hawazeeki, wanakufa mapema sana. Kwa hiyo lazima tujiandae. Salahul abna wa afdalu rizq, kutengezeka kwa watoto ni riziki bora bora bora. Na ukitaka watoto wako watengezekewe, jipambe na vitu vinne hivi. Kuna mambo mengi, lakini kwa sababu si mada yangu sitaki kuongelea hiyo, lakini hivi vitu vinne viko kwa aya moja. Aya Suratul Ahqaf, Allah anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Mambo manne yametajwa kwa hii aya. Ukishikamana nao watoto wako watatengezekewa. Jambo la kwanza, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Miongoni mwa neema za Allah ni kuruzukiwa kupata watoto. Mshukuru zaidi sana Allah. Kitu cha kwanza mshukuru Allah. Wa an a'mala salihan tardah. Kitu cha pili, kithirisha kufanya matendo mazuri, kwa sababu mara nyingine machafu yetu na maasia yetu tunaadhibiwa kwa watoto wetu kuwa watundu, kututesa, kwa sababu sisi twamkosea Mungu. Kwa hiyo wewe jitahidi ufanye, uwe na matendo mema, kwa sababu wewe ndo role model wa mtoto wako nyumbani. Kitu cha pili, wa aslih li fi dhurriyati. Kitu cha tatu, muombee dua mtoto wako, muombee dua kwa Allah amnyoroshe. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Kitu cha nne, kuwa ni mwenye kutubia kila wakati kwa Allah, ili asije akakuadhibu kwa madhambi yako kupitia mtoto wako. Haya mambo manne tushikamane nayo. Kwa hiyo kutengezekewa kwa watoto ni riziki bora, lakini mwisho riziki iliyotimia kikamilifu ukiwa nayo utapata mali, utapata uzima, utatengezekewa na watoto. Anasema waridha Allahi ta'ala huwa tamamu rizq, na kupata radhi za Allah ndo riziki iliyotimia. Riziki iliyotimia ni kupata radhi za nani? Za Allah. Tuwanie tupate radhi zake. Nabii Allah Musa amwambia Allah, waajiltu ilaika rabbi litarda, nimekuja haraka kwako ili uridhie. Sasa wewe fanya bidii kwa namna yoyote, mwambie Allah natafuta radhi zako. Fanya chochote unachofanya kwa kutafuta radhi zake, utaona matunda yake. Hizi ndo aina nne za riziki ambazo kwamba tumeweza kuzigusia leo, na nadhania tutakomea hapo inshallah. Jana kuhusu sababu za kupata riziki tutaongelea kesho inshallah. Jana kuna watu wawili wameniuliza maswali.
Kabla sijauliza mimi maswali, kuna watu wawili wameniuliza maswali. Kuna mtu ameniuliza swali ya kwanza. Nilisema kwa sababu tumetoka kwa Allah, tunarudi kwa Allah. Ndio maana aya inakuja inna lillahi wa inna ilaihi, au semi dhahibun rajiun, si ndio? Yeye akaniuliza kwa nini Ibrahim amesema inni dhahibun ila chukuliwe na mwingine, nilipata utulivu ikawa sibabaishi na dunia. Je, haya maneno yanaenda vipi na maneno ya Allah aliposema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Tuko pamoja? Swali la tatu nimeulizwa, je, mume ambao kwamba atahitaji kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na mke wake, ile hukumu ya kafara itakuja kwa mume peke yake ama pia mke? Hasa ikiwa mke amelazimishwa. Ikiwa mke amelazimishwa. Swali la nne nimeulizwa, makaburi siku hizi yamejaa sana. Unaweza pata kaburi moja limezikwa watu watatu, katika hao watu watatu wawili waovu, mmoja mwema. Sasa je, ile adhabu ya kaburini inakuwaje wakati hapo wamechanganyika? Tuko pamoja? Sasa mimi acha nianze la mwisho alafu niende la kwanza, sawa? Kwanza, adhabu ya kaburini iko na neema kaburini iko. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya watu wanapinga hilo, wanasema mtu ikiwa ameshakufa kama vile humuona akitingika, basi hakuna adhabu yoyote anaohisi kwa sababu ametulia tu, si ndio? Lakini kuna vitu hapa duniani vinatutokea vinathibitisha adhabu ya kaburi iko. Mfano, mtu akilala huwa ametulia ama anatingika tingika? Ametulia, si ndio? Ametulia ama yotingika tingika? Yaani hii kubadilika ni lazima, kwa sababu yuko na uhai, hawezi lala na upande mmoja, lakini akilala vizuri si anatulia, si ndio? Akiwa yuota ndoto mbaya pale alipotulia yuateseka ama yupata raha? Yuateseka, si ndio? Hata akija kishtuka utapata ametoa macho, utasema mvami, utapata ametoa macho utasema amevamiwa. Mara nyingine unaweza mpata mtu atoa mpaka jasho, pumzi zinaenda mbio, si ndio? Na hapo hapo kitanda hicho hicho amelala na mwenzake, yota ndoto ya kufurahisha, yopata raha, si ndio? Kitanda kimoja, rumu moja, huyu aota ndoto ya kutisha yaumia, na huyu aota ndoto ya kufurahisha afurahika. Sasa ikiwa hiyo duniani inawezekana, si pia kaburini inaweza kuwa moja, mwingine kwa neema, mwingine kwa mateso. Mmenielewa? Alafu nimeulizwa, je, hii adhabu na neema inakuwa kwa mwili ama kwa roho ama kwa nafsi? Bila shaka kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba roho inapelekwa mbinguni, kisha baadaye mje yurudishiwa roho yake katika mwili wake, yurudishiwa. Na adhabu inakuwa kwa zote mbili, kwa mwili na roho, zote mbili zinapata adhabu kama ni adhabu, na zote mbili zinapata neema kama ni neema. Na hata kama wako katika kaburi moja, kuna mwingine atastarehe na kuna mwingine ataadhibika. Ni kama wale wamelala kitanda kimoja, mwingine yafurahika na mwingine wateseka, si ndio? Wakiwa wanaota. Na hii yote iko katika uwezo wa Allah, na uwezo wa Allah hauna mipaka. Na kile unachofikiria kwa akili yako kina mipaka, basi jua ya kuwa Allah hayuko hivyo, uwezo wake umevuka mipaka. Nadhani nimeeleweka jawabu la kwanza. Jawabu la pili, je, mtu anastarehe na mke wake mchana wa Ramadhani, ikiwa amemlazimisha mke, kafara ni ya wote ama ni ya mmoja?
Kwanza jueni, mtu akistarehe na mke wake mchana wa Ramadhan, ikiwa hawako safarini au hawana jambo lililowaruhusu wao kutofunga, ni lazima watoe kafara. Na kafara ni moja katika vitatu: afunge miezi miwili kwa kufuatanisha, shahraini mutatabi'ain, au alishe maskini 60, au aache mtumwa huru. Sawa hapo? Sasa je, hizi tatu zimewekwa ni wewe wajichagulia ama ni vipi? Ikiwa ni wewe wajichagulia, kuna wengine wataumia na kuna wengine watapata mseleleko. Unajua mseleleko? Sasa utapata mteremko. Mtu na pesa zake bwana, wacha maskini 60, wezalisha maskini 1000, wala hisi chochote. Sasa huyu ukimwambia chagua, atachagua kufunga ama kulisha? Sasa swali, je, ni mtu ajichagulia ama ni hali inavyoenda? Ikiwa waweza kufunga miezi miwili, hufai kuchukua kulisha, wala hufai kuchukua itqu raqaba, wachukua miezi miwili. Na kuna wale ambao kwamba wameumbwa kwa nature, wao kufunga ni hobi yao, wanapenda kufunga. Ni rahisi, waweza funga kila siku, acha miezi miwili, mwaka mzima pia waweza funga. Si wako muhimu, yapigilia daku heavy, sembe nzito ya muhogo. Sasa hapa kuna ikhtilafu ya maulama. Je, hizi tatu zimewekwa mtu ajichagulia ama inaenda na hali ya mtu? Akiona hakimu kwamba wewe waweza kufunga, yokupatia hili zito, na akiona hakimu kwamba wewe waweza kulisha, yokupatia hili zito la kufunga. Wametofautiana, lakini wengine wamesema dini haikuwekwa kwa malengo ya mateso, wama jaala alaikum fi dini min haraj. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajichagulia anachoweza atekeleze. Lakini je, yatekeleza mume na mke ama mume peke yake ama wote wawili? Wamesema maulama ni wote wawili wanatekeleza ikiwa wote wawili wameridhiana kufanya hivyo. Na kadri unapofanya, ikiwa umefanya mara moja, hii kafara inakuja mara moja. Ukifanya mara mbili, badala ya miezi miwili inakuwa miezi minne. Ukifanya mara tatu, badala ya miezi minne inakuwa miezi sita. Kwa hiyo kwa kiasi unachofanya ndo hukumu inazidi kupanda kwa kubwa. Tuko pamoja? Na zile siku ulizofunga katika Ramadhani haijapunguza chochote katika hizo adhabu za kafara. Tuko pamoja? Useme kwa vile ni miezi miwili za Ramadhani ya 12, kwa hiyo toa hizo 18, itakuwa zimebakia ngapi katika 60? Hiyo hii bado ni faradhi, atakana ukamilishe, lakini pia watakana utubie. Sasa ikiwa mke amelazimishwa, kafara iko kwa wote wawili. Je, mke aweza kulazimishwa ama hawezi? Yaweza kulazimishwa. Na mara nyingi wanaume ndio huwa mara nyingi wapenda kubipu, kwa sababu wao wako ndani sana, si ndio? Wanawake wako ndani sana, wanaume wanatoka, wanakutana na vitu vingi. Sasa wakirudi lazima wabipu. Sasa kila ukibipu ukiona umewekewa mgomo, sasa inabidi ufanye bidii uweke vocha, kwa sababu upigii, wapiga mwenyewe sasa. Mmenielewa sijui? Sasa ikiwa mwanamke amelazimishwa, na inawezekana mwanamke kulazimishwa, yeye anatakana ile siku alipe, wala hana kafara. Lakini ikiwa hajalazimishwa, wanafanya kafara wote. Lakini mimi nimeuliza, je, tendo hili linaweza enda vizuri ikiwa mmoja kalazimishwa? Nikaambiwa inawezekana, wala haina tabu. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, hukumu ni hii. Nadhani nimeeleweka. Ama kuhusu riziki yako itakukujia na riziki yako ichukuliwe na mwingine, na Allah amesema usahau fungu lako katika dunia. Kitu cha kwanza jueni, mambo msisahau fungu katika dunia. Wewe ikiwa imewekwa keki hapa, alafu mambo chukua fungu lako, wachukua keki yote ama wachukua kipande? Wewe wachukua yote. Keki imewekwa nzuri, alafu wachukua fungu lako, wachukua kipande, wachukua yote.
Ukichukua yote itakuwa huchukui fungu yako, wachukua keki yako. Lakini ukichukua kipande umechukua fungu lako. Ni kweli si kweli? Sasa ukiamua chukua fungu lako, bimaana wachukua kidogo waacha kingi, wachukua kipande waacha kipande chengine. Sasa Allah amesema usahau fungu lako katika dunia, si usisahau dunia, fungu. Chukua kiasi kinachokuwezesha wewe kukidhi maisha na kuendeleza kujenga akhera yako. Ndio Ibn Taymiyyah akasema tuitumie dunia kama tunavyotumia choo. Ukimaliza kukidhi haja uendelee kubaki huko, si watoka haraka. Tutumie dunia kama tunavyotumia kipando. Ukifika pale unapoenda na kipando chako, wabaki ndani ama washuka? Ndio hivyo, dunia unatumia kwa kiasi cha haja. Na aliposema Allah usahau fungu lako katika dunia, amekusudia kwamba haujanyimwa wewe kulala, hujanyimwa wewe kuoa, hujanyimwa wewe kustarehe na mke. Hii ni fungu ambayo kwamba iko duniani. Hujanyimwa wewe kuvaa vizuri, kung'ara. Wajua duniani bwana, twapita tutaondoka. Wavaa nguo raruka nikuone, kauka nkuvae. La, kama una uwezo vaa vizuri. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizq, ni nani ambaye kwamba ameharamisha mapambo ya Allah aliyotupatia sisi katika mavazi, uvae wapendeza, wat-tayyibati min arrizqi, na vitu vizuri katika riziki.